Liverpool jana amepata ushindi wake wa tatu tangu kuingia mwezi Disemba. Amecheza mechi tano, akadraw mechi mbili, ameshinda mechi tatu. Of course kuna improvement tumeanza kuziona kwamba ukilinganisha game za mwezi Novemba na game alizocheza Liverpool mwezi Disemba, kuna some changes unaziona. Hata viungo wanapofika katika 18 unaona watu wana make runs, wanakimbia, kuna mikimbio kwenye box, kuna attempts zinafanyika, which is very good. Lakini inapokuja in terms of performance, bado hii game Liverpool bado performance iko down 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 sana. Just imagine Tottenham jana walikuwa two men down na ukiangalia intensity na momentum of the game, it's like ni kama Liverpool ndio wachezaji wa Liverpool wamepewa red card. We were defending for life. Yani Liverpool wamekuja ni kama Burnley sasa anacheza na Manchester City, amepata goli moja anajilinda. Yani tulikuwa tunacheza game ya timu ndogo, sio game ya timu kubwa. Timu kubwa sichezi vile. Kwa ushindani wa EPL, kwa ushindani wa kupigania ligi, bado ile game hairidhishi, game ya jana. Tunafurahi tumepata pointi tatu, lakini in terms of performance Liverpool bado tuko chini. Ni vile tu mpira ni mchezo ambao hauko fair, unaweza ukaja vizuri na ukapoteza. Tulikuwa tunajilinda na timu ambayo iko two men less na bado anatushambulia kinyama. Tunajilinda, lakini pia katika kujilinda wenyewe tunafanya makosa kibao. Umeona Richarlison alivyoleta madhara baada ya kuingia. Yaani kama Richarlison angetulia, kuna nafasi kapata ya wazi kabisa kapoteza. Kama nafasi mbili kapoteza za wazi. Tushukuru Mungu kwamba wapo wachezaji ambao they were their top performance. Nafikiri pia ndo wao ndo wamesaidia zaidi si kupata matokeo. Kama Florian Wirtz jana kaupiga mwingi sana. Mtu kama Ibrahima Konate. Ibrahima Konate, kama ningekuwa mimi ndo natoa tuzo ya man of the match, ningempa yeye tu jana. For sure. He was at his top performance. Ibrahima Konate amefanya duels za kutosha. Amefanya blockage mashuti ambayo alikuwa amelenga goli moja kwa moja. Amefanya blockage, ameanzisha mashambulizi. Na mtu mwingine kama Frimpong. Frimpong pia tumeona kaikava vizuri namba 7. Ni kama unaweza kusema ni namba 7 asili, sio beki. Kaicheza vizuri, kaitendea haki. Na sisemi kwamba performance jana ilikuwa mbaya sana, hapana, lakini haikuwa nzuri kwa timu ambayo inacheza na watu wawili less. Tunacheza na timu ambayo watu wawili wamepigwa kadi nyekundu. Kwa hiyo tulihitaji kudominate ile game na sio kudefend namna ile, which is not bad. Lakini pia Arne Slot anasema kwamba katika game ya jana tulimmiss Mohamed Salah na Cody Gakpo, which is very true. Labda pengine tulimmiss Mohamed Salah, lakini kwa swala la Cody Gakpo hapana. Kwa Cody Gakpo Arne Slot hatuache. Tunajua ni ndugu yako unampenda sana na unataka acheze kila mechi, lakini no. Sisemi kwamba ni mchezaji mbaya, sio mchezaji mbaya, lakini linapokuja swala la kutaka matokeo, Gakpo sio mchezaji wa kubadili matokeo. Kwa hiyo that's how it is. Kikubwa ni kwamba point tatu zimepatikana na tuna improve huku tunaenda mbele. Na kwa wawekezaji, kama unataka kujiunga na channel yangu ya Mikeka, link inaweka katika TikTok story, nyingine naweka katika Instagram story. Ukifika pale utakuta neno limeandikwa Mikeka, chini yake pia kuna neno limeandikwa gusa hapa. Ukigusa ile neno itakuja link, hiyo ndio link ambayo itakupeleka katika channel ya Mikeka. Kule Mikeka ipo kila siku na odds ni za uhakika. Narudia tena, odds ni za uhakika. Ndani ya wiki hujampiga muhindi, huo ni ujinga.